Kuinua tena leo. Tunalibariki jina lako Mungu mwenye nguvu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante Baba kwa kuwa umetutendea. Tunaibariki fedha hii Mungu. Tunakusihi Jehova ukaongeze watu wako kwa kiwango cha kujaa, kusukosuko, kushindiliwa hata kumwagika. Kila aliyetoa tunamwombea. Baba, tunaombea mikono yao. Ndiyo, tunaombea mikono yao. Baba, tunaombea mikono yao. Yesu, tunaombea mikono yao. Baba, tunaombea mikono yao. Mikono yao ikawe ni mikono iliyobarikiwa. Watu wako wakaone kuinuka, wakauone wema, lakini uaminifu wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Baba, ukawainue watu wako. Hii ni fedha iliyotokana na kazi na biashara, ni fedha iliyotokana na maisha ya watu wako. Baba, tunaitakasa ili ikatumike katika kazi yako. Inapotumika Mungu, kila laana na kila namna yoyote yaliyotamkiwa fedha hii Baba yakabaki kwenye madhabahu hii, ikatumike bila kuambatana na kila kilichotamkiwa kwenye fedha hii. Baba, tunaitakasa, tunaitakasa. Inapokuja kwako katika matumizi, ikaje ikiwa fedha iliyotakaswa. Namna yoyote Jehova ya matamshi yaliyotamkwa kwenye hii fedha yasiambatane na uzao kwa wale walioandikiwa kuitumia, yasiambatane na kuhani aliyeandikiwa kuitumia, yasiambatane na mtu yeyote atakayeigusa kwa matumizi. Yawezekana atakayekunywa soda, yawezekana atakayeipata kwa ajili ya chochote, isiambatane na kitu chochote, na itakasa katika jina la Yesu. Baba, ikatumike ikiwa fedha iliyotakaswa. Tunaitakasa Mungu kutoka kwenye madhabahu hii. Baba, ukaitakase, Baba, ukaibariki. Lakini zaidi ya yote, ule mbaraka uliokusudia kwa ajili ya watu wako, kwa sababu wametoa, Mungu ukawajilie na kuwapata. Asante Mungu kwa kuwa unaweza. Katika jina la uweza la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mungu akubariki sana, unaweza kuketi. Sasa na mambo saba kwa wale ambao mlinisikiliza usiku wa kuamkia leo kwenye ile ibada ya kwanza, lakini pia nilizungumza usiku nikiwa 93.3, nikazungumza mambo saba yatakayokufanya niazime masikio yako alafu tulia. Watenda kazi, tusaidie watoto, na wewe kama una mtoto mnyonyeshe ili tusikilizane. Nilizungumza mambo saba yatakayokufanya uishi bila hofu. Unga mkono wako dada, ulishika hapa kwenye shavu, alafu kaa hivi vizuri, sawa eh? Punga mkono wako tena nikuone. Na leo nisingeomba sijui ingetokea nini, kwa sababu kuna kitu na kisensi katika ibada hii. Mambo saba ambayo unatakiwa uyajue ili uweze kuishi hapa chini ya jua bila hofu. Kuna kitu kinaitwa hofu. Hofu ya kufa, hofu ya kuibiwa, hofu ya kulogwa, hofu ya kufukuzwa kazi, hofu. Ukiyajua haya utakuwa ni mtu jasiri. Niangalie usoni, angalia hapa kwenye kipaji cha uso, wala usio na wasiwasi. Wewe niangalie tu hapa. Sasa kuandika utaandika, lakini kuna watu wanaishi katika hofu.
Anasema unaloliogopa halitakawia kukupata. Chochote unachokiogopa lazima kikupate. Hofu na hofu ya kuachika, yaani ninavyoishi sijui kama ndoa hii nitazeeka nayo, naweza nikaachika wakati wote. Una hofu katika maisha. Unaendesha biashara lakini huna uhakika kama huo mtaji unaweza kuinuka. Umejaa, una uhakika, kila kitu unaona kama kimestaka. Unaishi lakini una uhakika wa kesho. Kuna watu hapa, tuko hapa leo kwenye ibada, unaogopa kila inapofika saa 12 giza linaanza kuzama, umeshaenda hata kupima, lakini ni kwa sababu ya ile hofu. Nisikilize tu, unaogopa. Na ulipokwenda kupima walikuambia mbona hatuoni ugonjwa, lakini ukiangaliwa hapa ni kama nguo ina vibrate, kwa sababu una vitu unavyogopa. Unaogopa, yani una uhakika na maisha yako. Namna yoyote ya mambo yaliyokuwa yamezunguka maisha yako, una hofu ya kufa, una mimba haujui na hauamini kama unaweza ukaingia leba ukatoka, hauamini. Kila wakati una hofu zile madhabahu za babu yako, una hofu. Mwaka mmoja uwezo wangu wa kanisa tukawa na mtu hapa. Yule mtu tuliyekuwa naye alikuwa anatembea, lakini nguo yake ya ndani ameweka ilizi, ameweka kiilizi fulani alikuwa amekishonea kwenye nguo ya ndani. Nikamuuliza katika kwa neno la maarifa, nikaona kile kiilizi kiko kwenye nguo ya ndani. Nikasema katikati yetu kuna mtu una tatizo moja mbili tatu, lakini umeweka kitu. Hakuja, na kwa kuwa hakuja na nilikuwa nimeshamwona. Baadaye tukamaliza ibada, akanifuata akaniambia, baba, wakati unasema mimi ndio yule niliyeweka ilizi kwenye nguo yangu ya ndani, lakini wakati natoka, alikuwa ni kabila fulani, akasema wakati naaga kutoka nyumbani, bibi yangu aliniambia huko unakoenda kuna wanyama anga. Unaweza ukajua wanaosema wanyama anga ni kabila gani, sio lazima nitaje kwa sababu huwezi kustahimili kama mimi. Unaweza ukatoka nje ukaona kama watu wanakuzomea. Sema kuna wanyama anga na usiwaamini wanyama anga. Kwa hiyo akachukua kamti akamshonea kwenye nguo yake ya ndani. Kila anaponunua nguo mpya anabadilisha kale kamti kako ndani. Tunaeleza matendo makuu ya Yesu Kristo, lakini ana hofu. Tunazungumza Mungu anaweza, ana hofu. Tunazungumza matendo makuu ya Baba, ana hofu. Mungu akakaona kale kajitu, na kwa sababu tumesema ana upendo wa kweli, akaja akaniambia, baba, ni mimi nilikuwa naogopa kwa sababu bibi aliniambia wanyamanga huwa wana tabia mbaya, wanaweza wakanifanyia kitu kibaya. Nikachukua ile nguo akaikunja kwenye gazeti, akaenda nyumbani akaikunja kwenye gazeti akaniletea. Nikaipiga kiberiti, nikamwingiza kwenye darasa ya kutambua kazi ya msalaba. Mpaka leo kati ya watu ambao wanatembea katika msuli wa imani ni yule dada, ni yule dada, hayuko hapa tena, anaishi kule Ngara, anafanya kazi ya Mungu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Ni mtu yuko kwenye ajira, lakini ni hatari kwa shetani. Wakati Mungu anaongea maneno haya, wako watu mko kanisani, lakini hamna uhakika, mnatembea hamna uhakika, mnaishi hamna uhakika, mnaishi kwenye nyumba ya Mungu lakini mnaenda kuuliza mali zenu kwa wachawi. Mnaishi kwenye nyumba ya Mungu, mnakwenda kuuliza mali zenu kwa waganga wa kienyeji. Mnafanya biashara lakini mmefukia mailizi. Tunamtaja Yesu lakini una mashaka naye. Mnafanya biashara lakini kwenye lango la biashara yenu mmeweka mailizi, mmechimbia vichwa vya paka, mmechimbia vitu vibaya, mmeweka mikono ya watoto wachanga, mmeweka mifupa ya nguruwe. Mna hofu, mnalala kwenye vyumba vyenu, lakini hamwamini, hamwamini. Leo nimekuja kukwambia, ndio maana huyu Bwana Niajiri, nisingemwamini asingeniajiri. Nimetoka kwenye ajira nikaamua kumtumikia kwa sababu naelewa katika yeye kuna nguvu. Wazungu wanasema there is the power on the blood of Jesus. Kuna nguvu katika damu, kuna nguvu katika damu. Ile damu inaongea, ile damu inanena katika Yesu, na hiyo nguvu ina uwezo, hiyo nguvu ina uwezo, hiyo nguvu ina uwezo wa kuharibu mizimu, hiyo nguvu ina uwezo wa kuharibu madhabahu. Inua mikono yako juu. Kitu gani unakiogopa leo? Jambo gani wewe ni mwoga kwalo? Kitu gani unaogopa? Ni mfanya biashara lakini mpuzi, unaendesha gari umekalia ilisi. Ni mfanya biashara lakini ni mpuzi. Unatembea katika Mungu, una wasiwasi naye, unakwenda kuuliza habari zako Beelzebuli, Mungu wa miungu ambaye anatawala katika yale mataifa. Wale mitume wakasema, wale miungu tutawanyang'anya. Paulo alipofika kwenye ule mji akautikisa ule mji, watu walikuwa wanapata mapato kwa yule Mungu asiyejulikana, wanakwenda kuuliza habari zao. Akaipiga ile madhabahu, akaiangusha ile madhabahu, watu wakamwinukia wakasema alikuwa ni Mungu wetu, hapa tulipata utajiri. Akawaambia mpotelee mbali, yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Huyu Mungu yuko hapa leo, huyo Mungu yuko hapa leo. Kwa nini unaharibu? Unatembea unailizi, unalala unailizi. Wako watu wengine ili alale lazima alalie mfupa wa nguruwe. Wako watu wengine ili atembee lazima ajifunge, ajifukize. Wako watu wanaishi kwenye nyumba ya Mungu lakini hawana heshima kwa Mungu. Yesu alifanya kazi bure, Yesu alimwaga damu yake bure. Tunaelekea Pasaka. Wako watu wengine wako kwenye Kwaresima, wako kwenye Kwaresima, lakini desturi ya dini, wako kwenye Kwaresima, ni desturi ya madini yao, lakini ndani yao hawana Mungu. Wanauliza habari zao Malunga, wanauliza habari zao kwa waganga wa kienyeji, wanasema ni Kwaresima, ni Kwaresima ya dini, ni Kwaresima ya itikadi, ni Kwaresima ya dini. Lakini wanaoijua Kwaresima hawavai nguo nyeusi siku ya Pasaka, hawalii siku ya Pasaka, hawaombolezi siku ya Pasaka. Kifo cha Yesu kwao ni mtaji, kifo cha Yesu kwao ni mtaji. Wakimtazama pale Golgotha mwanaume, wanasema asingekuwa yeye ningeendelea kuwa kahaba, asingekuwa yeye ningelikuwa jambazi, asingelikuwa yeye ningelikuwa mwongo, asingelikuwa yeye ningefia makaburini, maana nilioshwa miaka yote kule kwenye makaburi. Tunawaachia ibada za dini, tunamchukua Yesu Kristo, tunatembea naye, tunashangilia ushindi, maana alimaliza kazi pale Golgotha. Yu hai leo, Jesus yu hai leo. Wako wapi watu walioamua kumwabudu huyo Yesu? Niliposikia sauti yake, nilikuwa niko kwenye ofisi ya mashirika, nimeajiliwa, nikaisikia sauti, Bwana akaniambia nitumikie. Nikasubiri sauti ya kwanza ikaja, ya pili ikaja, ya tatu ikaja, nitumikie. Leo niko kwenye ufalme wake, ninaamini nguvu zake, ninaamini uweza wake, ninaamini mamlaka yake. Alishinda kifo, alishinda mauti mwanaume. Hakuna madhabahu inayoweza kumshinda. Iko wapi? Nionyeshwe leo. Iko wapi hiyo madhabahu? Nionyeshwe leo. Farao na kiburi chake alisimika madhabahu katika nchi ya Misri, akawaambia mataifa. Nebukadneza aliweka sanamu yake, akawaambia mataifa, lazima muizindue, maana huyu ndiye Mungu wa taifa. Wakaja watu watatu wanaoelewa kazi ya msalaba, wakasema mfalme uishi milele. Kwa habari ya Mungu tunajua yuko Mungu ambaye yuko juu ya wafalme wote. Wewe ulichaguliwa, lakini yeye ni mzee wa siku, alikuwepo kabla yako. Yu hai leo, Anatenda miujiza. Shadraka, Meshaki na Abednego wakalitengua neno la mfalme, madhabahu zao zikaharibiwa. Musa na Haruni wakaivunja madhabahu kwenye lile taifa la Misri. Farao akapigwa na wazaliwa wake wa kwanza. Sikiliza nikwambie kitu, wewe ni nani leo? Unatembea ndani ya Kristo lakini ni mwoga. Unatembea ndani ya Kristo umejaa mashaka, unaabudu kwa wasiwasi, unafanya vitu vya Mungu kwa wasiwasi. Yu hai leo, anakuja Yesu. Coming soon, anakuja Yesu. Itakuwa ni siku ya kielele. Anakuja Bwana wangu, anakuja. Hata wakuta watu wako kwenye vigoda. Anakuja mwanaume. Pasaka hii ikawe ni Pasaka ya historia, ikawe ni Pasaka ya kuviringisha kila madhabahu, ikaviringishwe madhabahu ya baba yako, ya babu yako, kila madhabahu leo ikaviringishwe, kila madhabahu leo ikaviringishwe. Yuko mmoja mwanaume Yesu Kristo alishinda kifo, akashinda na mauti. Mitume wote walizikwa, hata kwenye kaburi lao mifupa yao bado inaishi. Lakini mwanaume aliingia siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu alishinda. Wako wapi wanaotamani kumwabudu? Unapoimba unaimba ukiwa unamjua, unapoabudu unaabudu wakati unamjua, unapotoa unatoa ukiwa unamjua. Vile unafanya ni kwa sababu humjui, lakini ukimjua hakuna kansa, ukimjua hakuna HIV, ukimjua hakuna chuma, ukimjua hakuna umaskini, ukimjua hakuna tasa wala mwenye kuharibu mimba. Yu hai leo Bwana wa majeshi. Tumlipe kitu gani? Unaweza ukamlipa nini Yesu? Kitu gani unaweza kumlipa? Alifanya kazi pale kwenye mti. Yu hai leo Yesu, yu hai leo. Ni madhabahu gani niambie? Ni madhabahu gani inayopiga kelele, inayokunyima usingizi? Mtu amejenga nyumba kwa gharama zake, lakini madhabahu inamuua, anakwenda kuzikwa. Nikaingia Baba wa miali ya moto, nikasema naikomboa hii nyumba, nairudisha kwenye mikono watu waliotoa pesa wakanunua viwanja, naikomboa hiyo nyumba. Baba, asante kwa ajili ya leo, asante kwa ajili ya kanisa. Sikiliza nikwambie kitu, hata uzao wako hautalaniwa, hata uzao wako waliunganisha kwenye hiyo madhabahu, lakini maadamu umemwamini Yesu, hakuna madhabahu itakayobeba uzao wako, hakuna madhabahu itakayoshinda uchumi wako, hakuna madhabahu itakayoshinda ndoa yako, hakuna madhabahu itakayoshinda biashara yako. Wewe jiungamanishe tu katika hiyo madhabahu. Wale wa nje wanajiungamanisha kwenye madhabahu za miungu, lakini leo sisi tunamwambia ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Baba, ndiyo Yesu, wewe pekee hudumu wa kuaminiwa. Ni madhabahu gani inainjinia maisha yako? Ni madhabahu gani? Ni madhabahu gani inainjinia maisha yako? Maisha yako yameharibiwa kwa sababu ya hofu. Saa zingine unakimbia huku na huku. Tunatangaza ibada za ushindi, wewe unakuja Jumatano, lakini Ijumaa unakwenda kuangaliziwa. Mtu mmoja tunashuka kutoka Nyanga, niko pamoja na mama katikati hapo ya Niogo, tukakuta mama mmoja tunamfahamu, maisha yao ni mazuri, ni watu matajiri, wanatembea katika neema ya kifedha, lakini tukashangaa kitu cha ajabu. Tunapita kwenye ile chocho, waganga namna ambavyo hawana adabu, pumbavu zao, wamemweka kwenye kigoda yule mama. Mchana mama ana heshima yake, ameheshimiwa kabisa hata kwenye mtaa, wamemfunika kaniki, wanampigia ramli. Mama mmoja bibi kizee anamgonga gonga kwenye mgongo na mkia wa ng'ombe. Nikamuuliza mama, umeona hiki? Umeona hiki? Umeona hiki? Mama akaniambia kama siamini, anajipangusha kwenye uso kama hivi, angalie vizuri, kumbe alikuwa ni yeye. Hatuwezi kuwakubali kwenye madhabahu ya Baba wa miali ya moto. Tutoke twende kuuliza habari zetu kwa waganga. Madhabahu ya Bwana inajitosheleza, itatenda jambo kwa ajili ya maisha yako.
Itatenda jambo kwa ajili ya maisha yako. Iwe ni uchumi, itatenda kwa jina la Yesu. Iwe ni uchumi, itatenda kwa jina la Yesu. Utaanzisha biashara na utaona mtaji ukiinuka. Hawatakuroga hata kama kuna manuizo. Iko madhabahu iliyoshinda hofu. Lazima tutembee kifua mbele. Tuangie makofi Mtakatifu Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa ajili yake, nauliza neema yako juu yake. Namkomboa kutoka huko aliko, namuita kutoka mbali. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo toka kwenye madhabahu, toka kwenye madhabahu, njoo toka kwenye madhabahu. Kila mahali ulikowekwa, mwachie kwa mikono yako. Kila madhabahu ulikowekwa, natangaza kuwekwa huru leo, natangaza kuwekwa huru leo. Njoo toka kwenye madhabahu, njoo. Nyayo zako zilizoibiwa nazirejeza leo, nazirejeza leo. Kuna watu wawili wakati namalizia, ninyi mmeishi kwa hofu kwa muda mrefu sana, hamwendi kwa waganga, lakini hamwamini kama kuna kitu kinaweza kutokea. Bwana amenipa upako leo wa kubadilisha hofu na kukujengea ujasiri. Njoo dakika moja, kuna kitu nataka nikiachilie ndani yako.